And we want to greet you in the name of Jesus Christ.
Haya ndio mazoezi sasa ya kuhubiri kwenye TV sasa.
And this is the practice of being online preacher.
Hii ndio Hope Channel Tanzania.
This is Hope Channel Tanzania.
Tunawasalimu watazamaji katika jina la Yesu.
We want to greet the viewers in the name of Jesus.
Alright, tunafurahi kujumuika pamoja nanyi na naamini kokote mliko mnabarikiwa.
We are pleased to join with you, and we believe that you are blessed wherever you are.
Kabla hatujaingia kwenye neno, kama hupo hapa jioni ya leo
Before we enter the word this evening, while you're present this evening,
na unatamani mtu fulani apokee ujumbe huu unaohubiriwa hapa,
and you long somebody to receive this message that is taking place now,
wewe mtumie tu Magomeni Seventh Day Adventist Church.
send this link to them, Magomeni
Magomeni Seventh Day Adventist Church.
Seventh-day Adventist Church,
Alafu mwambie aandike hiyo kwenye Facebook.
to type that on Facebook.
Akiandika hiyo Facebook atapata kinachoendelea hapa.
When they type that link, they'll get what is happening here live.
Au kama anapendelea YouTube, aende YouTube alafu andike SDA Church Magomeni.
But if they're viewing that through YouTube, go to the YouTube channel, type this link, SDA Church Magomeni.
Jioni ya leo tuko mubashara.
This evening we're live.
Wanaweza wakafuatilia kinachoendelea hapa.
They can view and follow what is happening here.
Lakini hata wewe utakaporudi nyumbani unataka kusikiliza tena, ingia Facebook, andika Magomeni Seventh Day Adventist Church,
But if you happen to go back home this evening and you want to re-listen to this message, just go to your application on Facebook and type Magomeni Seventh Adventist Church.
utapata kile ambacho tumejifunza jioni ya leo, na ninaamini tutaendelea kubarikiwa.
You'll get what I've covered this evening. And we believe we'll continue being blessed.
Na tumejaribu leo, tunajaribu kutafuta njia ya kuwasiliana na watu kwa lugha mbalimbali.
We are trying to communicate various languages of other people who are far from here.
Leo tutatumia mkalimani anayeonekana hapa,
Today we'll use a live translator, which is viewed lively.
lakini kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mkalimani asiyeonekana hapa.
But coming next week, we'll have a translator which will not be here physically.
Kwa hiyo pasa atakuwa anamiminika hapa mzima mzima,
The pastor will be flowing here continuously,
na watu wanapokea jumbe huko pia katika ukamilifu wake.
but the people who are far from here will be getting the same message in their language.
Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu atufikishe hapo.
Let's keep praying that the Lord may enable us.
Maana moja ya watu ambao wamerespond sana wanasema tunatamani kuelewa hicho mnachokisema.
Because some of the viewers who have responded to us via the medium are saying they want to listen to their language.
Na tunaambiwa ya kwamba ili Yesu aje lazima injili hii ihubiriwe kwa kila lugha, taifa na jamaa.
But before Jesus comes, this message should be preached to every tribe, every nation, and every country.
Na hapo ndipo mwisho utakapofika.
And thereafter the end will come.
Kwa hiyo tutatumia teknolojia kuhubiri injili mpaka Yesu atakapokuja.
We will use technology to preach the message until Jesus comes back again.
Jioni hii ya leo tugeuze mawazo yetu katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16.
Let's turn our mind this evening. In the book of Judges 15.
Muda umekwenda sana.
Time is well spent.
Tutaangalia Waamuzi sura ya 16.
We'll consider Judges 16.
Tutasoma kuanzia fungu la 15.
Judges 16 from verse 15.
Waamuzi sura ya 16
The Bible, turn to your Bibles, Judges 16
tutaanzia fungu la 15.
from verse 15.
Na kama ulisoma huko nyumbani kabla ya kuja utaenjoy zaidi.
If you had read this passage, before you're here, you'll understand better.
Utagundua ya kwamba tunawapatia vitabu hivi mvisome kabla ya kuja hapa,
You'll understand we give you these passages before time that you read before you come here,
ili mchungaji aseme tu yale ambayo anadhani ni ya muhimu, lakini ukamilifu wa ujumbe unakuwa umeupata.
so that the pastor will only speak what is important. But the totality of the message, you believe you have acquired it.
Waliopata kitabu cha Waamuzi waseme amina,
Those who are in the Bible, the book of Judges, say amen.
ambao hawajapata waseme subiri.
Those who are yet to get there, please say wait.
Tumepata.
So we're all there.
Sasa mimi nitasoma alafu nyie mtafuatilia kwenye tafsiri zenu.
Please follow in your own translation as the pastor read.
Tunaanzia kusoma fungu la 15.
Read from verse 15.
Biblia inasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Umeshawahi kuudhiwa halafu roho ikadhikika hata kufa?
Have you ever been offended until your heart is being vexed unto death?
Kama hujawahi kufika hapo, endelea kuishi,
If you are yet to get to that point, keep living.
utayaona.
You'll experience this.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukuwahi kupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi Nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa ndipo nguvu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Kuwa mwangalifu unamwambia nani mambo ya moyo wako.
Be careful whom you share your secrets of your heart.
Usiniangalie kama naongea Kichina, narudia tena, kuwa mwangalifu
Don't look at me as I'm speaking in a foreign language. Please be careful
na watu unaowaambia mambo ya moyoni mwako.
with the people you share the secrets of your heart.
Sio kila kitu huwa kinasemwa.
Not everything should be shared. That is verse 18.
Akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akasema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu kuvinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine. Maisha ya mazoea
When you live life of taking things into granted,
na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
and did not know that the Lord was departed from him.
Kwa dakika hizi 20
In the few minutes we have, around 20 minutes,
tutaangalia somo linalosema
we'll consider a sermon.
hakujua, hakujua, hakujua.
He did not know. He did not know. He did not know.
Mgeukie jirani yako.
Turn around and face your neighbor.
Kama ni wa kushoto, wa kushoto, kama ni wa kulia, ni wa kulia.
Turn either to the right or to the left.
Na kama aliyeko upande wako ni wa kushoto, basi huyo huyo.
If the person sitting next to you is on the left, that's your neighbor.
Hebu shika mkono wa jirani yako.
Take hold of their hand.
Mshike mkono.
Take hold of their hand.
Hata kama amenuna, we shika mkono wake.
Even if they have a long face.
Halafu mwambie jirani, oh jirani,
Neighbor, oh neighbor.
hakujua.
He did not know.
Mmefanya vizuri, lakini mnaweza mkafanya vizuri zaidi.
You've done something good. But you can do it better.
Geukia yule jirani mwingine, naye anatamani kushikwa mkono wako.
Turn to the other neighbor. He longs that the hand should be touched.
Yes, mshike mkono.
Get hold of the hand.
Hata kama mligombana kwenye mwendo kasi, mshike mkono.
Even if you quarreled on your way coming here.
Alafu mwambie jirani, oh jirani, hakujua.
Neighbor, oh neighbor, he did not know.
Basi tuombe. Bwana Mungu,
Let's pray. Lord our God, we thank you
tunasema asante, maana jioni hii ya leo utasema tena kama ambavyo umekuwa ukisema siku za nyuma.
for this evening. You'll talk to us once again. As we've spoken to us in the past, even this day,
Hata leo Bwana, tunaomba useme na watu wako, ili kama kuna watu hapa hawajui,
we long that you speak to your people. So, if in case there are people here who do not know yet, let them depart from here knowing.
waondoke hapa wakijua, na utukufu wako uonekane katika ibada ya leo.
And may your glory be revealed in this service tonight.
Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
It is by the name of Jesus Christ. Amen.
Ukitazama waamuzi wa Israel
When you consider the judges of the tribe of Israel,
na ukaambiwa chagua mmoja kati yao, hakika Samsoni angechukua kura zako zote
and you are told choose one amongst them, of sure Samson would have gotten all of your votes, of the right hand and of the left hand.
za mkono wa kulia na mkono wa kushoto, na hata ungepewa kura za miguu, ungenyanyua miguu yako juu ukimpatia Samsoni
And if you had been given the votes to vote by your feet, you'd have lifted your feet high and voting for Samson and voting votes for him, that he should be the judge of Israel.
kura ya kuwa mwamuzi wa Israel. Kwa sababu kwenye listi hii Ya waamuzi wa Israeli
Because on the list of the judges of Israel, we have people like Deborah.
wapo watu kama Debora. Debora, jina lenyewe linakwambia kwamba ni mwanamke anayeishi kwenye jamii ya mfumo dume.
Deborah. By the name you just know she's a woman. Living in a society which is a male stereotype.
Ukisoma Agano la Kale hata Agano Jipya, utagundua ya kwamba uliokuwa unatawala
When you read the Old Testament, even in the New Testament, you discover the people that were ruling, it was a male gender ruling.
ulikuwa ni mfumo dume. Nitakupa mfano rahisi.
I'll give you a very simple example.
Nenda kwenye amri 10 zinazopatikana Kutoka sura ya 20.
Go in the Ten Commandments, which we find them in Exodus 20.
Soma ile fungu la 17.
When you read on verse 17,
Inakwambia usitamani mali za jirani yako, na hata usitamani nyumba ya jirani yako, halafu usitamani mke wa jirani yako, halafu usitamani ng'ombe wa jirani yako, wala watumwa wa jirani yako.
it says, thou shalt not covet your neighbor's possession, neither his house, neither his woman, neither his cattle, even their servants.
Yaani kwenye hiyo listi ya vitu vya jirani yako, mke anatajwa kama kitu.
When you list the possessions of your neighbor, a wife is mentioned as a possession.
Halo, anatajwa kama kitu na sio mtu.
Hello? She's just an asset, not as a human being.
Yaani nyumba, ng'ombe, mke, mashamba.
A house, a cattle, a wife, fields.
Kwa hiyo Debora asingechukua kura ya kuwa mwamuzi wa Israeli simply kwa sababu ni mwanamke.
So Deborah would have not acquired votes of being a judge in Israel just because he was a woman.
Kuna mwanaume mwingine anaitwa Ehudi.
We have another man called Ehud.
Ehudi, Biblia inamtamka waziwazi ya kwamba alikuwa ni mtu anayetumia mkono wa kushoto.
Bible openly speaks about Ehud, that he was a left-handed man.
Pastor, kuna tatizo la kutumia mkono wa kushoto?
Pastor, is there a problem with a left-handed man?
Nikutoe shaka.
Let me clear the doubt from you.
Hata mimi mchungaji ninayesimama mbele yako ninatumia mkono wa kushoto na ninatumia mguu wa kushoto.
Even I, the pastor standing before you, I am left-handed. And I also use my left leg.
Lakini Biblia inaposema Ehudi, inasema alikuwa akitumia mkono wa nini?
But when the Bible says about Ehud, it says he was using the left hand.
Jamani, si ninaongea na nyie au kimombo kimewachanganya?
Am I talking to you?
Halo, tuko pamoja? Aha, twende pamoja.
Let's go together.
Na ukisoma sasa kwenye translation ya Kiebrania inasema Ehudi aliyekuwa na udhaifu katika mkono wake wa kuume, ambayo ina suggest ya kwamba inawezekana alikuwa ni mlemavu wa mkono wa kuume.
When you read in the Hebrew translation, it says Ehud, which has the weakness of his right hand, which proposes to us, it is quite possible he was a handcuff of his right hand.
Utampaje mtu mlemavu kura yako?
How can you vote a person who is handcuffed of your vote
Tena kipindi hiki ambacho Wafilisti walikuwa wanawasumbua na kuwapiga Waisraeli, Ehudi asingechukua kura yako.
at this time when the Philistines had taken over and were overpowering the Israelites? They would not have taken your vote.
Kuna mwanaume mwingine anaitwa Gideon.
Here comes another man by the name Gideon.
Huyu Gideon yeye alikuwa ni muoga.
This Gideon, he was a coward.
Ni muoga.
He was so coward.
Tunapokutana naye mara ya kwanza, tunamkuta amejificha katikati ya mashamba, anakimbia maadui.
When you meet him at the first time, he was hiding himself in midst of the fields, fleeing from his enemies.
Atakuongozaje mtu muoga ambaye hawezi kupambana na changamoto, anayekimbia maadui?
How can a coward lead you? A person who cannot confront the challenges, who flees from the enemies.
Gideon asingechukua kura yako.
Gideon would not have taken your vote.
Yupo mwingine anaitwa Yefta.
There's another guy called Jephthah.
Hii ni listi ya waamuzi wa Israeli.
These are the lists of the judges in Israel.
Yefta tunaambiwa ya kwamba mama yake alikuwa kahaba.
Jephthah was a son of a harlot.
Sasa mtoto wa kahaba anawezaje kuongoza taifa la Mungu?
How can a harlot son be a leader of God's nation?
Kama wangekuomba kura yako, Yefta asingechukua kura yako.
Had they solicited a vote from you, Jephthah would not have gotten your vote.
Maana Yefta was simply a social outcast.
Jephthah alikuwa amekataliwa katika jamii.
Hawezi kupewa kura yangu kuniongoza mimi, mtoto wa kahaba.
I could not vote for him to lead me, a son of a harlot.
Na ninaposoma visa vya watu hawa, ndio ninasema acheni Mungu aitwe Mungu, kwa sababu Mungu hakutumii kwa vile ulivyo navyo, anakutumia kwa vile anavyokupa.
When I read the stories of these people, this is when I say, let God be God. God does not use you the way you are. He uses from what he gives us.
Oh, Mungu ni Mungu.
God is God.
Hata kama wewe ni kilema, hata kama wewe ni mwoga, hata kama wewe ni mwanamke, hata kama unatoka kwenye familia mbaya, Mungu anaweza kukutumia kwa sababu yeye ni Mungu.
Even if you're handcuffed, even if you're a coward, even if you're a woman, even if you come from a social outcast family, God will still use it. For he is God.
Na hata kama hawa watu walikuwa na madhaifu, bado Mungu alisema, I have a job for you and you will get it done.
Even if these people are deformities, God still said, nina kazi kwa ajili yako na utaitekeleza.
Na Mungu ni Mungu, kwa sababu wote hawa
And God is God.
Because all these people,
waliongoza taifa la Israeli, na Wafilisti walipokuja waliwapiga, na Debra akapata ushindi,
they led the tribe of Israel. And when the Philistines attacked them, they defeated them, and Jephthah got the victory.
na Gideon akapata ushindi, na Ehud akapata ushindi, pamoja na madhaifu yao.
Gideon overpowered them. Even Ehud overcame them. Despite the fact that they had all these weaknesses.
Mungu anasema I can still use you.
God says he can, bado anaweza kukutumia.
Hallelujah.
Amen.
Mungu ni Mungu, na hakuiti kwenye kazi yake
God is God. He doesn't call you to his job
kwa sababu umequalify.
simply because you have qualified.
Yeye ndiye anayekuqualify.
He is the one who will qualify you.
Hamumuelewi mchungaji wenu.
You don't understand what the pastor says.
Wapendwa, jioni ya leo yupo mwanaume anaitwa Samson ambaye kwa kweli angechukua kura yangu.
This evening, there's a man called Samson. Of truth, he would have taken my vote.
Yeye ni mwanaume mwenye nguvu.
He was a man of strength.
Oh, hapajaishi mwanadamu mwenye nguvu kama Samson.
There has never been a man as strong as Samson.
Triceps, biceps, six packs, eight packs, you name it.
Ana misuli yote ya kifuani, ya mikononi.
Huyu mwanaume alikuwa yuko vizuri, ni jasiri, alipambana na watu 1000 yeye peke yake.
He was well in his physique. He was courageous. He confronted 1,000 people by himself.
Angechukua kura yangu.
He would have taken my vote.
He is not a social outcast.
He was a pardon?
He is not a social outcast.
Hakuwa ni mtu ambaye katika jamii ambayo haikubaliki.
Maana wazazi wake walimjua Mungu, sio kama wale ambao ni makahaba.
For his parents, they knew God. Not like the harlot parents.
Wazazi wake walimjua Mungu.
His parents knew God.
Samson alikuwa amekizi vigezo vyote vya kuwa mwamuzi wa Israel.
He had met all the criteria of being a judge over Israel.
Lakini kwa sababu Samson alitegemea vigezo vyake,
But simply Samson, he had depended on his qualification.
alifika mahali pabaya kiasi kwamba Biblia inasema
He came to a point of a dangerous point. In a point that the Bible says, he did not know.
hakujua ya kwamba Bwana amemwacha.
He did not know that the Lord had departed from him.
Biblia inasema Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu.
The Bible says Samson was a Nazarite.
Mnadhiri wa Mungu ni mtu wa namna gani?
Who is a Nazarite?
Tuangalie kitabu cha Hesabu.
Let's go to the book of Numbers.
Kitabu cha Hesabu.
Let's go to the book of Numbers.
Hesabu sura tutasoma kuanzia fungu la pili.
What?
Sura ya 6.
Numbers chapter 6.
Hesabu sura ya 6 tutasoma fungu la kuanzia pale 2.
Let's read from the second verse.
Biblia inasema, nena na watu wa Israeli waambie, mtafuatilia kwenye tafsiri zenu, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka.
The Bible says, please follow in your translation, please.
Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mizabibu, tangu kokwa hata ganda. Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikirie kichwani mwake
We're reading from verse 2 to verse 5.
hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana. Atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu.
Verse 6.
Siku hizo zote ambazo alijiweka awe wa Bwana, asikaribie maiti. Kwa hiyo ukiangalia mtu aliyejitoa kuwa mnadhiri,
We have read until verse 6. So when a person has devoted themselves to be a Nazarite, there are three main things.
kuna vitu vikuu vitatu. Cha kwanza, agombane na zabibu mbichi za kukausha, maji ya zabibu, divai, juisi ya zabibu, hata meza ya Bwana,
First, he should have no companionship with grapes. Anything that comes from the grape, even the Holy Communion.
hata meza ya Bwana, maana yeye na zabibu mbali mbali.
For he with anything from the grapes, he should not come in contact with.
Asiguse majani ya mizabibu, asile zabibu za aina zote. Oh pastor, zabibu za kukaushwa, Biblia imesema no.
Raisins, no.
Mnaziri wa Bwana zabibu hapana.
A Nazarite should not come into contact with grapes.
Cha pili, nywele zisikatwe, yani wembe usipite kichwani mwake siku zote za unadhiri wake.
Secondly, the hair should not be shaved all the days of his Nazarene.
Namba 3, maiti.
Third, Dead bodies or corpses.
Yaani asisogelee maiti, asiguse maiti,
Should not approach a dead person or touch them.
wala vitu najis.
Or anything unclean.
Kwa hiyo mizoga, maiti, hapana.
Corpses, dead bodies, no.
Sasa tumwangalie Samsoni ambaye ni mnadhiri wa Bwana.
Let's consider Samson now, who is a Nazarite before God.
Huyu jamaa alikuwa na shida na ulevi.
He had a challenge with alcohol.
Pombe kwa kweli alikuwa anapenda.
He liked being drunk.
Labda alianza kunywa kachupa kamoja,
Maybe started with one glass.
ka glass hivi ka wine, social glasses Wameelewa wanaojua hayo ma social glass.
We call them social glasses. Yeah.
Alianza na hayo ma social glass.
Maybe he began with social drinking, social glasses.
Ka wine kidogo, ka nusu kreti, ka kreti kamili.
Just a little wine. Maybe half of a crate. A whole crate.
Yeye kwa kweli pombe alikuwa anapenda.
Of truth, liquor. He loved liquor.
Mizabibu nayo alipenda.
He also loved grape products.
Pastor, unajuaje alipenda mizabibu?
How sure are you, Pastor?
Si mnakumbuka kuna kipindi aliua simba?
You remember there was a day he killed a lion?
Biblia inasema alimuua kwenye shamba la mizabibu.
The Bible says he killed that lion in the grape vineyard.
Alikuwa anatafuta nini kwenye shamba la mizabibu?
What was he doing on that vineyard?
Zabibu alizipenda.
He loved grape.
Alikutana na mpenzi wake kwenye bonde la Sorek
He met his lover in the valley of Sorek.
ambalo linaitwa bonde la mizabibu, yani Sorek kwa Kiebrania ni zabibu.
Sorek by Hebrew it means grapes.
Samson, Samson, unatafuta nini kwenye bonde la mizabibu?
So Samson, what are you looking for in the valley of grapes?
Kwa kweli zabibu na divai na kileo alipenda.
Of truth, grapes and wine and liquor. He loved them.
Kwa hiyo ile ya kwanza.
So he had not met the criteria of what being what?
Haya, vipi kuhusu maiti?
Keeping away from what?
Vipi kuhusu maiti?
What about dead bodies?
Maiti sasa Samsoni anaachaje kusogelea maiti?
Here Samson, how can he not confront a dead body?
Kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa kuzitengeneza maiti.
For he is the person who makes them.
Kwani si mlikumbuka ile siku aliua wanaume 30?
You remember the day he killed 30 men?
Alafu akaua wanaume 1000.
And then he killed 1,000 men.
Halafu wao wanaume 1000 Biblia inasema aliwaua kutumia taya
And these 1,000 men, he killed them with a fresh jawbone of a donkey.
ya punda. Sasa punda ni mnyama najisi.
A donkey is an unclean animal.
Taya ya punda, naona wengine mnatabasamu, mmeshanielewa.
Here we have a jawbone of a donkey.
Kwa hiyo kwenye swala la maiti na najisi
So here, touching unclean stuff and touching dead bodies, we have an X on that criterion.
napo ni X. Na nikukumbushe, mnakumbuka baada ya kumuua yule simba alienda.
And me remind you, you remember when he had killed that lion, he went away. When he came, on his way back through the same vineyard,
Aliporudi kwenye lile lile shamba la mizabibu, anakuta pale katikati ya mzoga wa simba
he found in the corpse of this dead lion, what did he find?
kuna nini? Alafu anafanyaje?
There was a heap of bees.
Halambi, anachota.
He scooped honey.
Biblia inasema anachota asali kutoka kwenye mzoga wa simba.
He scooped the honey from the corpse of the lion.
Alafu anaenda njiani akila asali iliyotoka kwenye mzoga.
He went on his way eating that honey from this dead animal.
Samson
Samson,
mambo ya unadhiri yalimshinda.
Nazarene criteria, he did completely fail.
Kwa hiyo tunapomkuta Samson ametulia kwenye mapaja ya mrembo aitwaye Delila,
So when we meet Samson, laying on the thighs of a beauty called Delilah,
anakula masaji taratibu ya kichwa chake,
being massaged gently on his head,
anafurahia masaji ya Delila.
taking pleasure from Delilah's massage, he is only remaining with one criterion,
Amebakisha kitu kimoja tu kinachomtambulisha kama mnadhiri wa Mungu, lakini hicho nacho kinaondoka, na kinapoondoka Biblia inasema hakujua ya kwamba Bwana amemwacha.
which distinguishes him as a Nazarene before God. But this also goes away. When it departs, the Bible says, he did not know. Even now the Lord had departed from him.
Oh, Samson alikuwa ni type ya wale watu ambao walipenda kufurahisha watu kwa nje,
Samson was a type of a human being. People who wanted to please others from the outside.
hata kama anakula mazabibu na kunywa mizabibu
Even from eating grapes and taking wine in the hiding.
ufichoni, hata kama anagusa mizoga
Even touching corpses in secrecy.
ufichoni, alipenda kuwaaminisha watu ya kwamba yeye bado ni mnadhiri safi, kwa sababu ametunza nywele za kichwa chake.
He wanted to make people believe he is still a clean Nazarene because he's taking care of the hair on his head.
Na wengi wetu hilo ndio tatizo letu.
And many of us, that's a problem.
Tunapenda Kuonekana namna fulani nje.
We want to be seen in the outside.
Usiangalie chini wewe mama.
Don't look down, you woman.
Kaza macho, mtizame mchungaji.
Keep looking at the pastor.
Hii ni habari yako.
This is your matter.
Unapenda kuonekana namna fulani nje, wakati unajua ndani ya moyo wako umeoza na umetanga mbali na Mungu.
You want to be seen in the outside while it's within your heart. You are rotten and you have long departed from God.
Oh, ukivaa suti yako na tai inamachisha na shati na mkanda unamachisha na kiatu, kaza macho, mtizame mchungaji.
When you dress on your suit and your tie matches with the shirt and the belt matches with the shoe, look straight to the pastor.
Gauni lako limezingatia vigezo vya urefu.
Your gown has taken consideration on your stature,
Panki lako kama la mwimbaji wa kwaya ya Manzese.
and you are so good looking at the Manzese choir.
Itifaki zote zimezingatiwa.
All the protocol has been considered.
Unavyotembea umeshikilia Biblia yako kana kwamba ni mtakatifu, na unawaaminisha watu ya kwamba wewe ni mtakatifu, na wakati umetanga mbali na Mungu.
When you walk holding your Bible as if you're a saint, and you make people believe you are a saint, while you have long gone away from God.
Na vile tunavyokuona, unavyopendeza, unavyochambua lesoni inayohusu umoja, wakati wewe mwenyewe kuna watu umeambia wasije kwenye mazishi yako.
And the way we consider you, the way you are beautiful, the way you discuss lesson, of which is about unity. And other people told them they should not attend your burial services.
Kaza macho, tazama mchungaji. Umeweka bifu, umeweka bifu la milele.
Keep your eye fixed to the pastor. You have this eternal beef.
Unapochambua lesoni ya umoja na kuquote Ellen G.
When you discuss the unity lesson and you bring quotations, Ellen G.
White.
White quotations.
Hello.
Hello?
Munasikia pastor anachowaambia?
Do you consider what the pastor is telling you?
Mnawaaminisha watu kwamba nyie ni wa kiroho,
You tend to tell people that you are spiritual.
na ukipanua mdomo kuimba kwenye kwaya,
When you spread your lips to sing in the choir, do you think I would leave you behind?
mlidhani nitawaacha? Yaani na mwimbishaji naye akipiga mkono
And the choristering.
kwa nje, unawaaminisha watu kwamba uko vizuri kama Samson, lakini ndani ya moyo wako kuna chuki, wivu, unafiki, kiburi, majivuno, moyo wa kutosamehe, ndio vimeujaza moyo wako.
From the outside, you make people believe you are okay like Samson. But deep within your heart, there is hatred, jealousy, hypocrisy, pride, arrogance, a heart that is not forgiving. These are the things that have filled your heart.
Kwa nje unaonekana kama mnadhiri,
From without you are seen as a Nazarene, but within your heart, you are rotten.
lakini kwa ndani umeoza. Tunda la Roho
The fruit of the Spirit is not in your heart.
halipo ndani yako, na unadhani ya kwamba uko vizuri na Bwana.
And you think that you're okay with your Lord.
Biblia inasema
The Bible says, Samson,
Samson hakujua ya kwamba Bwana amemwacha.
he did not know that the Lord had departed from him.
Unajua shida yetu sisi Wakristo, actually nisiongelee Wakristo wote,
You know our challenge, we Christians, let me not consider all the Christians.
mimi nadili na nyie washiriki wangu.
I am dealing with you, my church members.
Mimi Mungu amenituma nije niwachunge nyie.
The Lord has sent me to shepherd you.
Mimi ndio mchungaji wenu.
I am your pastor.
Sisi shida yetu wa Adventista, we have majored so much
Our challenge, SDAs, tumeyafanya mambo makubwa sana.
kwenye kuonekana kwa nje
We have measured the exterior of appearance
vile ambavyo hatuvyo ndani.
in the way we are not inside.
Kwani unaangalia chini?
Please don't fix your eyes on me.
Kaza macho.
Look straight to me.
Jirani yako atakushtukia kwamba ndio wewe.
Your neighbor might think you're the person in consideration here.
Tumekaza, tumekaza.
We have diligently dealt with all protocol.
Itifaki zote zimezingatiwa. Siku ya Sabato Mwadventista.
Today is a Sabbath.
Hata dunia inajua.
Even the entire world knows.
Na tunajisifu hata huko kazini ikifika tu saa 9 wanajua mimi naondoka.
Even at our workplaces, around the 15 hours, they know I'm departing from work.
Lakini hapo kazini wewe ndio, yani wewe ndio kisiki cha ofisi.
And
Umbea wote na jungu lote wewe liko mezani mwako.
at the church, I mean, at the working place, we are so
Lakini saa 9 kamili Ijumaa
good into what?
unawahi maandalio ya Sabato.
Into speaking bad about the other people. But at around 15 hours, we were departing from the office to prepare the Sabbath.
Okay, basi. Msije mkakasirika, oh pastor umetuita hapa kutusema.
Don't take it to your heart that we have called you to speak against you.
Samson alikuwa ni type ya watu
Samson was a type of a person,
ambao kwa sababu ameacha vitu kwa nje vinavyoonekana namna fulani,
simply because he had taken care of the exterior appearance.
alidhani ni ulinzi wake.
He thought that was his safety.
Lakini Biblia inasema
But the Bible says,
Hakujua ya kwamba Bwana amemwacha.
He did not know that the Lord had departed from him.
Biblia inaposema Samsoni hakujua ya kwamba Bwana amemwacha,
When the Bible says that Samson did not know that the Lord had departed from him,
inaleta wazo ya kwamba inawezekana
brings an idea that it is quite possible
hakujua Bwana alipokuwa pamoja naye.
he did not even know when the Lord was with him.
Maana kama angelijua Bwana alipokuwa pamoja naye,
For had he known when the Lord was with him,
angejua siku ambayo Bwana amemwacha.
he would be cognizant when the Lord had departed from him.
Na kwa sababu hakutake time kujua kama Bwana yuko pamoja naye, siku Bwana anapomwacha, Samson hakujua.
Since he don't take time to know that the Lord was with him, when the Lord departed from him, Samson did not know.
Reading Borough Council ni mji
This other city, Reading Borough,
tulikuwa tunaishi kipindi fulani,
we once lived there.
na mpangaji mmoja wa nyumba za serikali
This other tenant on the public houses
hakulipa renti yake kwa kama miaka 3.5 hivi.
did not pay rent for around 3.5 years.
Council ikashtuka.
The council noted that.
Inawezekanaje mtu asilipe renti miaka 3.5?
How possible is it that the person will be a tenant for 3 years and not pay their rent?
Ngoja tumwandikie barua.
Let's summon him a letter.
Wakamwandikia barua ya kwanza,
Gave him the first letter.
haikupata majibu.
There was no response.
Barua ya pili haikupata majibu.
Second letter, same, no response.
Wahasibu, mnajua barua yenye heading nyekundu ile.
You know, accountants, when you have a red-headed letter, there went a third letter, no response.
Barua ya tatu hakuna majibu. Wakajipanga wakasema tunakwenda kumtoa kwenye nyumba yetu.
Then they arranged themselves to go and evacuate the person.
Hawezi kukaa bila kulipa rent miaka 3.5.
They cannot be a tenant and not pay for 3 years.
Impossible, haiwezekani.
That's not acceptable.
Wakachukua watu wao wale wa kuvunja milango, wakaenda kwa ghadhabu na wakagonga mlango,
They came with those people who break in. They went furious and knocked at the door.
hakuna jibu.
No response.
Wakagonga mara ya pili, hakuna jibu.
Knocked the second time. No response.
Wakasema basi hatuna njia nyingine, lazima tuvunje mlango.
Okay, we have no any other means. We will break in.
Wakavunja mlango, na kwa kweli yule bwana hakupambana nao.
They broke the door and went in. And the person did not even confront them.
Wakaingia ndani kumtafuta, hawamuoni.
They went in searching for him. They did not see him.
Wanapoenda jikoni kwake, wanakuta mzoga wa mtu
When they go into their kitchen, they found a corpse of a person
ambao umeoza na umebakia mifupa.
which has long rotten and only skeleton was remaining.
Amekufa miaka 3.5
He had long dead for 3.5 years.
na hakuna aliyejua ya kwamba amekufa.
And nobody noted that this person had died.
Kwa hiyo habari inapowafikia majirani,
So the information, when it went to the neighbors, they cried bitterly.
wakalia kwa uchungu sana. Wakalia kwa uchungu sana.
They mourned bitterly.
Yaani kulia kwa uchungu kweli.
They mourned bitterly.
Na wanapowauliza, mbona mnalia?
When they asked them, why are you crying?
Wanasema tulimfahamu.
We knew this person.
Mlimfahamu? Alikuwa rafiki yetu.
You knew the person? He was a friend.
Rafiki yenu?
Was he really your friend? Yes.
Mara ya mwisho umeongea naye lini?
When was the last time you conversed?
Anasema sasa kwa sababu umeuliza,
They said, since you've asked,
imekuwa kama miaka 3 hivi.
it's about 3 years since we last spoke.
Sikuwa rafiki yake wa karibu sana.
I wasn't such a close person to them.
Tulikuwa tunasalimiana tu kwa mbali akipita.
We were just greet from a distance when we met.
3 years and a half.
3.5 years.
Mtu amekufa
Person was laying dead.
na hakuna aliyejua.
And nobody knew that.
Jioni ya leo naomba nikuchallenge.
This evening, let me challenge you.
Nikuulize, ni vizuri unakuja kanisani.
Let me ask you. It's quite okay coming to church.
Ni vizuri unaimba kwaya.
It's quite okay singing in the church choir.
Ni vizuri unavaa gauni kwa kweli ambalo sio kimini.
It's quite okay wearing a proper dress.
Na kama kwa kweli umefika kwenye panki la Kisabato, vizuri.
If you are even taking care of your hair in a Seventh Adventist style, it's okay.
Mama Ntinda, wewe niangalie tu.
Just look at me.
Ni vizuri mama.
It's quite okay.
Ni vizuri kwa kweli kama unabeba Biblia, lesoni, kitabu cha nyimbo na angalau Desire of Ages.
It's quite okay carrying a Bible lesson and him even carrying one spirit of prophecy, the Desire of Ages.
Ni vizuri. Ni vizuri kuchangia magereza.
It's quite okay. It's quite okay. Contributing for the ministry, prison ministry operation, even discussing the lessons,
Kuchambua lesoni ni vizuri. Hata effort tunayoenda kufanya pale, sijui Makanya, sijui wapi, hiyo tunayoenda kufanya ni vizuri unavyoalika wageni.
even going, supporting the Makanya effort, it's quite okay.
Ni vizuri. Hata unavyochangia ujenzi. Kwanza mimi kama mchungaji lazima niseme ubarikiwe sana.
Even you taking part in the construction project is quite okay.
Si upokee baraka, mbona unaogopa?
I as a pastor should say, be blessed.
Unavyochangia ujenzi kama mchungaji nasema Bwana akubariki.
As you contribute for the project, may the Lord bless you.
Ni vizuri, ni vizuri.
It's quite okay.
Lakini naomba nikuulize swali.
Let me ask you one question.
Unapofanya yote hayo,
As you do all these,
je, Bwana yuko pamoja nawe?
is the Lord still with you?
Hivi kweli Bwana ndiye anayeongoza hatua za miguu yako?
Is it the Lord guiding the footsteps of your path?
Unapochagua hayo magauni, je, Bwana yuko pamoja nawe?
When you consider the dresses to wear, is the Lord with you?
Unapoingia pale saluni na kumwambia panki la Kisabato, Bwana yuko pamoja nawe?
When you go to take care of your shaving, do you tell, is the Lord with you?
Mimi ninachosema jioni ya leo, inawezekana ukawa unayafanya yote hayo
This evening, what I'm trying to tell you, it may be quite possible that you do all these and you do not know that the Lord has departed from you.
na haujui ya kwamba Bwana amekuacha. Samsoni anapoambiwa Wafilisti wanakuja, muda umekwisha, pastor lazima afunge.
When Samson is told that the Philistines are upon you,
Anapoambiwa, na of course sasa si mnajua itakuwa na part 2 sasa.
we'll have a second part on this sermon.
Haijaisha, part 2 inasema lazima vitu vife.
Second part says, things have to die.
Yaani somo la wiki ijayo Jumatano.
Next Wednesday sermon.
Bora ungekosa la wiki hii. Yaani la wiki ijayo ni part 2 ya hili.
Next week's sermon is part 2 of this.
Linasema lazima vitu vife.
Things need to die. They have to die in your life.
Samson anapoambiwa Wafilisti wanakuja, Biblia anasema akaamka,
When Samson is being told that Philistines are upon you, the Bible says he woke up, he stood up.
akasema nitakwenda na kujinyoosha kama ambavyo nimefanya siku zote, kama ambavyo nimekuwa nikiimba kwaya, kama ambavyo nimekuwa nikitoa sadaka, kama ambavyo nimekuwa nikivaa magauni marefu, kama ambavyo nimekuwa vegetarian, kama ambavyo nimekuwa nikija kanisani siku ya Sabato, nitakwenda na kujinyoosha kama siku nyingine.
He says, I will go and stretch myself as I have done in the past. As the way I've been singing, as the way I've been giving offering, as the way I've been dressing properly, as the way I've been a vegetarian, as the way I've been attending church on Sabbath, I will go and stretch myself as other days.
Lakini neno linasema Samson, oh Samson hakujua ya kwamba Bwana amemwacha.
But the word says, Samson, oh Samson, he did not know that the Lord had departed from him.
Ninawaombea watu wa Mungu
I pray for you, Lord's people,
ya kwamba Mungu atusaidie
that the Lord help us.
tuwe na uhusiano wa karibu na Mungu
We should have an intimate relationship with God
kiasi kwamba tugundue na tuutambue uwepo wake katika maisha yetu.
in a such way that we should recognize His presence in our lives.
Na hata kama kwa sababu fulani ataondoka,
Perhaps by any reasons He departs from us,
uhusiano wetu wa karibu
that our close relationship with Him
utujulishe bila shaka lolote
should make it known to us with no any doubt that now I've been left alone by the Lord.
ya kwamba sasa nimeachwa. Na ndipo maneno ya Paulo kwa Waefeso,
When you read the book of Ephesians,
na ndipo maneno ya Paulo kwa Waefeso
this one we find the words of Paul to the Ephesians
yatimie juu yetu.
should be fulfilled to us.
Waefeso 3,
Ephesians chapter 3,
maneno haya yatimie juu yetu.
these words should be fulfilled. I will read and you follow in your own translation.
Mtasoma kwa tafsiri zenu. Bwana awajalieni, nasoma kuanzia fungu la 16.
I'm reading from verse 16.
Awajadilieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Allow me this, read this. That he would grant you according to his riches of his glory, to be strengthened with the mighty by his Spirit in the inner man.
Kristo akae mioyoni mwenu
That Christ may dwell in your hearts
kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo,
by faith, that ye, being rooted and grounded in love,
ili mpate kufahamu pamoja
may be able to comprehend with all saints
na watakatifu wote jinsi ulivyo upana
what is the breadth and length and depth and height,
na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo
and to know the love of Christ,
upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi,
which passeth knowledge, that
Apate kutimilika kwa utimilifu wote
That ye might be filled with all the fullness of God.
wa Mungu. Ili maneno haya yatimike katika maisha yako,
For these words to be realized in your life,
ni lazima ufike mahali ujue,
you need to come to a point, you know,
je, Bwana yuko pamoja nawe
that is the Lord still with you, or
au Bwana amekuacha?
has the Lord departed from you?
Samson, oh Samson,
Samson, Samson, oh Samson,
a man of many potentials,
mtu mwenye vipawa vingi,
a man of mighty strength,
mtu aliyekuwa na nguvu nyingi,
a man with so many gifts, a fully abled man,
mtu aliyekuwa na karama nyingi, mtu mwenye uwezo mkamilifu,
a man who was set apart by God,
mtu aliyetengwa rasmi na Mungu kwa ajili ya Mungu,
for God, to do God's work, got to a point where he did not know
kufanya kazi ya Mungu, alifikia katika hatua ambayo hakujua kwamba Bwana amemwacha.
that the Lord has left him. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo.
I want to thank the Lord for the message you have this evening.
Naamini tutaendelea kutafakari siku kwa siku,
We believe we'll keep meditating it day by day.
na tuendelee kumwombea Mungu kwa Mungu mtumishi wake azidi kumpatia neno
Let's keep praying to God that the Lord should equip and empower our pastor with his word,
ili kwamba nasi tuweze kulishwa.
so that we may be nurtured and cared for.
Sasa tutasimama
We'll now stand,
tukiimba wimbo namba 40.
sing song number 40.
Frank, tafadhali jiandae, wimbo namba 40.
Song number 40 in the Swahili hymns.
Na wakati tukifanya hivyo, wale wenye maombi yao watakuwa wakiyaleta katika sanduku hapa,
While doing that, those with prayer requests, please submit them in our prayer vest.
na wazee wa kanisa watasogea mbele kulizunguka sanduku la maombi.
Chest, I mean. Church elders around here will come and surround the prayer chest.
Na tutakapokuwa tumemaliza wimbo, maombi ya mwisho yatatolewa.
Thereafter, then the final prayers will be offered.
Karibu Frank. Tusimame wote, tusimame. Wimbo na 40.
Njoo Mtukufu, oshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa Roho nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa, utalize moyo wangu, ijapo sikuoni, nami ninakuita.
Let's pray.
Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo imekupendeza tuweze kufika hekaluni kwako.
Our Heavenly Father, it has pleased you that we draw nigh to you in your sanctuary.
Tumesikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako
We have hearkened from your word and from your servant.
na tumeimba kwa maneno tukiwa tumesimama tukihitaji uwepo wa Roho wako Mtakatifu.
We have uttered through a song that we need your presence by your Holy Spirit.
Katika wakati huu hitaji kubwa la kanisa lako ni kuwa na ujazo wa Roho wako Mtakatifu.
In this hour, the greatest need of a church is to be filled by your Holy Spirit.
Na kwa sababu hiyo tunaendelea kuomba kwa ajili ya ujazo wa Roho wako Mtakatifu
And for that reason, we will keep praying for the filling of your Holy Spirit,
ambaye akikaa ndani yetu atatutakasa,
that when He once stays in us, He will cleanse us,
atatuongoza katika kweli yote,
guide us through all truth,
atatufundisha,
and He will teach us.
lakini atatuongoza kutembea sawasawa na mapenzi yako.
But He will teach us to walk fully according to your will.
Na atatusaidia ili tusije tukafika wakati ambapo hatutatambua kwamba Bwana umetuacha.
And He will help us that we should not come to a point not knowing that you have departed from us.
Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu,
Our Father in heaven, this evening we come to you humbly,
tukikusihi Baba yetu wa mbinguni utusamehe dhambi, uovu na makosa yetu,
pleading that you forgive our sins and our dross,
ili tuweze kufaa mbele zako.
that we may be acceptable before your sight.
Lakini tunashukuru kwa sababu ya kafara ya Yesu Kristo pale msalabani,
But we thank you for the sacrifice of your Lamb, Jesus Christ, on the cross, that we may have salvation.
ili tuweze kupata wokovu. Na kwa sababu hiyo tunao ujasiri kila wakati kuja mbele zako,
And for that reason, we are courageous to come before you every time,
tukiwa na imani kwamba utatupokea na kutusafisha
having faith that you'll accept and wash us
na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako.
and prepare us for your soon coming.
Jioni ya leo tumeleta maombi mbele zako.
This evening we brought prayer requests before you.
Wengine tumeandika na kuingiza katika sanduku hili
Some have been written and submitted before you in this prayer verse.
kwa imani, tukiwa na uhakika kwamba utajibu sawasawa na mapenzi yako.
By faith, we are sure that you're going to answer us according to your will.
Tunaomba usikie ombi la kila mmoja ambao limeletwa mbele zako jioni ya leo.
We pray that you hearken to all the prayers that have been brought to us, to you before you.
Wagonjwa wapate kupona,
May the sick get healed.
wanaotafuta kazi waweze kupata kazi,
Those who are in need of jobs get their jobs.
wenye changamoto mbalimbali katika familia uweze kuzitatua,
Those with various challenges in their families, please sort them out.
walio katika mitihani wasaidie waweze kufanya vizuri,
Those attending the exams, let them fare well.
na yote haya yafanyike kwa utukufu wa jina lako.
May everything transpire in your own glory.
Sasa tunapoendelea na maombi haya, tunaamini kwamba utajibu sawa sana mapenzi yako, maana tumeomba katika jina lako Yesu, amina.
As we keep praying, we believe you are going to hear to all the prayers in Jesus' name. Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Lord, we come before you.
Bwana, tunakujia jioni hii.
A prayer has been offered.
Many maombi mengi yametolewa.
Requests have been brought forward.
Haja zimeletwa mbele.
Lord, we bring them unto your feet.
Tunazileta miguuni pako Bwana.
Lord, deal with the requests
Bwana, shughulikia kila haja katika uwezo wa juu unaojua mwenyewe.
in the best way you know how. Lord, you gave instructions
Ulitupatia maelekezo
on how you want your temple to be constructed
jinsi ya kujenga hekalu lako
so that you may dwell amongst us.
ili ukaketi pamoja nasi.
Lord, we gather in your temple this evening.
Jioni hii tumejikusanyisha katika hekalu lako.
We are not the right people to call upon your name,
Twaweza tusiwe watu sahihi wa kuliita jina lako,
but because of the blood of Jesus,
lakini kwa damu ya Yesu Kristo
we are now able to call upon your name.
sasa tuko tayari kuliita jina lako.
We pray that you dwell amongst us.
Tunaomba ukakae pamoja nasi.
We pray that you dwell amongst our homes.
Tafadhali kaishi ndani ya nyumba zetu.
We pray that you dwell amongst our hearts.
Kakae ndani ya mioyo yetu.
Be with us and guide us.
Kaa nasi tuongoze.
Lord, we need your guidance as a church.
Bwana, tunahitaji uongozi wako kama kanisa.
Bring us together.
Tulete katika umoja.
Help us resolve our differences in the best way that you can guide us.
Tusaidie tutatue tofauti zetu katika namna iliyo bora zaidi.
Most importantly, Lord, help us grow as a church.
Lakini zaidi ya yote, tusaidie tukue kama kanisa.
We pray all this in Jesus' name.
Twayaomba haya yote katika jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our God and our Father,
watumishi wako wameomba,
your servants have prayed.
Sina mashaka ya kwamba umesikia na kujibu maombi yetu.
I have no doubt whatsoever that you have heard and answered our prayers.
Hata walioandika, wewe unajua kusoma miandiko yetu.
Even those who wrote you not to write our hand scripts.
Sikia na kujibu vilio vya watoto wako.
Hearken and respond to the cries of your people.
Tunapotoka hapa kwenye ibada ya leo, jioni ya leo,
As we depart from here in this evening's worship,
tunatembea vichwa vyetu vikiwa juu,
we walk with our heads held high,
vifua vyetu vikiwa mbele kwa ujasiri wote,
our chest going before us with all courage,
maana tunajua ya kwamba umesikia na kujibu maombi yetu.
for we believe you have heard and you will answer our prayers.
Tunatembea kwa ujasiri wote
We walk with all courage,
tukijua ya kwamba Bwana haujatuacha na hauna mpango wa kutuacha.
knowing that, oh Lord, you have not forsaken us, and you have no plan to depart from us.
Tembea na kila mmoja wetu jioni ya leo.
Walk with us individually.
Ni katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus we pray.
Amen.
Amen.
Pite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie, unapozuru wengine, usinipite.
Waliobarikiwa jioni ya leo na waseme amina.
Those who are blessed this evening say amen.
Amen. Ninachukua fursa hii kuwashukuru marafiki zetu ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya Facebook pamoja na YouTube.
I take this opportunity thanking our friends who have been viewing us from various media such as Facebook and YouTube.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki sana.
God bless you abundantly.
Na wiki ijayo Jumatano tutakuwa hapa.
Next week on Wednesday we'll be here.
Kama upo Dar es Salaam, njoo physically.
If you're around, please come.
Kama uko nje ya Dar es Salaam, endelea kutufuatilia.
If you're away, please keep following us.
Na Bwana atatubariki.
And the Lord will bless us.
Namba 2,
Secondly,
kesho kutakuwa na ibada ya msiba hapa.
we'll be having funeral service tomorrow.
Kama tunavyojua, mshiriki wetu mwinjilisti Mkangara
As we all informed, our fellow church member, Evangelist Mkangara,
amefiwa na mama yake mzazi.
has lost his mother.
Ibada itafanyika hapa kesho saa 5 asubuhi.
The service will take place here at around 11 hours.
Kwa wale ambao tutaweza kufika kuwatia moyo na kuwafariji, tunawakaribisha.
Those of us who will be able to come and console them, comfort them, please come.
Karibuni sana kesho kuanzia saa 5.
Please be here around 11 hours.
Na kwaya tunategemea sana uwepo wenu.
The presence of the choir, please, we expect you.
Tunaendelea na maandalizi ya effort
We're still continuing in preparation of the soon coming effort, which will take place from the 9th.
itakayoanza tarehe 9. Ninaomba twende tukakaribishe marafiki zetu na ndugu zetu,
Let's keep inviting our friends and neighbors,
lakini ile michango yetu tuendelee kutoa.
but keep committing of our contribution, the offering to support the effort.
Tarehe 1 mwezi wa 12
Coming 1st of December,
tutakuwa na sabato kubwa sana ya majengo.
we'll have a great Sabbath for construction.
Kubwa sana.
A great and special Sabbath.
Kubwa sana.
A very, very special Sabbath.
Yaani kubwa kubwa kweli kweli.
Please note, a very, very special Sabbath.
Kwanza mwambie jirani yako ni kubwa kweli kweli.
Tell them it's a special Sabbath.
Kubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sabato ya tarehe 1 kwa kweli itakuwa ni kubwa.
Coming 1st of December, that Sabbath will be very special.
Kwanza inasimamiwa na mchungaji na wazee wa kanisa.
It will be facilitated by the church pastor and the elders.
Kubwa kweli kweli.
It's such a great Sabbath.
Tumekusanya wachungaji wote waliowahi kupita Magomeni hii.
We have invited all pastors that once ministered in this church.
Tumepita mmoja baada ya mwingine.
We have gone one to the other.
Wazee wote, umewahi kuwa mzee wa kanisa hapa, hata kama ni miaka 30 Iliyopita.
If it has ever been that you served a church elder, Let alone even 30 years ago.
Tumewapigia simu na kuwakaribisha.
We have made phone calls to them and invited them.
Na michango yao wameahidi kuleta.
And they've committed their offering to bring to such a high Sabbath.
Sabato kubwa kweli kweli. Jamani, simseme amina.
Please say amen.
Sasa ukubwa wa sabato hii
The speciality of this Sabbath
sio kusimamiwa na mchungaji na wazee wa kanisa,
is not because it's going to be facilitated by the pastor and the church elders,
wala sio wachungaji waliopita kuleta michango.
not the contribution being brought to us by the former pastors, but the greatness of this Sabbath
Ukubwa wa sabato hii inatakiwa iendane na ukubwa
should go in accordance
wa sadaka ya ujenzi
with the offering of the construction, which will bring to the Lord that day.
ambayo utamletea Bwana siku hiyo. Kwa hiyo mimi ninasema ni kubwa kweli kweli kwa sababu ninapanga kumtolea Mungu wangu sadaka kubwa ya ujenzi.
So I say it's a great Sabbath, for I plan to give to God a great offering.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kubwa kweli kweli.
To me, it's such a great Sabbath.
Sasa wewe kama unapanga kuleta sabato ndogo, usiondoke hapa unasema tutakuwa na sabato kubwa kweli kweli,
If you're planning to bring just an ordinary Sabbath, don't depart saying it to be a great Sabbath and then plan to bring a small offering.
alafu unapanga kuleta sadaka ndogo. Kwa hiyo nenda ukaandae sadaka kubwa kweli kweli, ili hiyo sabato iwe kubwa kweli kweli.
Go prepare a huge offering so that that Sabbath becomes a great Sabbath.
Jamani, tunaelewana watu wa Mungu?
Are we together on that?
Na tunawaambia mapema ili muiombee sabato hiyo.
We are telling you before time so that you pray for them.
Iwekeni wakfu.
Consecrate this Sabbath.
Mwambieni Bwana kwamba tunataka kuona ukuu wake.
Tell the Lord that we need to see His glory revealed to us.
Yaani tamanio letu ni kwamba tukimaliza changizo la sabato hiyo, wiki hiyo hiyo mitambo ianze kuunguruma hapa.
We expect that if we finish the collection of that Sabbath, the same week construction process should take place.
Na nyie mnaotufuatilia YouTube, Facebook na kwingineko, tunapokea michango yenu.
And those who are following us through those media, Facebook and YouTube, we still receive your offering.
Tutawatumia account number zetu.
We'll send to you our account numbers.
Wekeni sadaka yenu.
Commit your offering through that, so that we continue constructing the house for the Lord.
Tuendelee na kumjengea Bwana nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord be praised.
Sabato ijayo tutakuwa na ibada mbili.
Next Sabbath we'll have regular two services, English service here, and the Swahili service will be taking the same time outside.
Ibada ya Kiingereza hapa ndani, ibada ya Kiswahili hapo nje. Tunaliomba kanisa kuendelea kuombea uchaguzi wa watenda kazi unaoendelea.
The church members keep praying for the church election taking place.
Hata sasa tumeona Bwana akitusaidia.
Until now, the Lord has assisting and is leading us.
Hata sasa tumeona Bwana akituongoza. Kanisa, endeleeni kuombea kibaraza cha uchaguzi ili Bwana ajipatie viongozi watakaosogeza gurudumu la kazi yake mbele.
Church, please pray for the election committee so that the Lord should get for himself leaders that will push on the church.
Na baada ya kusema hayo, sasa nataka niwatawanye kwa tamko la baraka.
After saying this, I will depart you with a blessing.
Sasa kaa mkao wa kubarikiwa.
Please sit in a posture of being blessed.
Usikae hivi hivi, kaa mkao wa kubarikiwa.
Don't just sit.
Na kama unapokea baraka hizi, wewe itikia tu kwa kusema amina.
If you receive these blessings, just say amen.
Basi Mwenyezi Mungu awabariki na kuwatunza.
May the Lord keep and bless you.
Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwapa amani.
May the radiance of his face enlighten upon you.
Mwenyezi Mungu aongoze hatua za miguu yenu na akabariki kazi za mikono yenu.
May the Lord guide your feet. May he bless the works of your hands.
Mwenyezi Mungu abariki familia zenu na wagonjwa mkapone katika jina la Yesu.
May the Lord bless your families. May the sick get healed in the name of Jesus.
Ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
It's the name of Jesus Christ, who is the Lord and our Savior.
Kila anayeamini na aseme amina, na amina kubwa kabisa.
Anybody believing, saying amen. And great amen.